Alaikum wa Tanzania, assalamu alaikum watazamaji wa ShaloTv, niwalike kutazama michuano hii ya Nyangasi Super Ndondo Cup, na hapa ni kijiji cha Kamasi ambacho kinapatikana kwenye wilaya ya Ukerewe, lakini ni kata ya Ilangala, ni kisiwa cha Ghana, na hapa ni kwenye uwanja wa Madomian Stadium ambapo zinakutana timu mbili za kibabe, na hii ni michuano ya Nyangasi Super Ndondo Cup. Leo ni fainali, leo ni fainali. Ukisema fainali inamaanisha fainali ya kibabe kabisa ambayo ni Lady Star dhidi ya Chapakazi. Je, nani mwenye kuibuka na ushindi wa leo? Nani mwenye kubeba ng'ombe? Mimi na wewe hatujui. Ungana nasi kupitia matangazo haya ya moja kwa moja kupitia ShaloTv mpaka dakika 90. Langu jina ni Fedson Fikiri Joseph, nyuma ya kamera ni Felix Msita. Na huyu ni mchezaji team captain wa Lady Star, ninafanya naye mazungumzo hapa mawili matatu kuelekea mchezo wa leo. Mambo vipi na habari za wakati huu?
Nzuri nzuri.
Wewe ni mchezaji wa Lady Star.
Yes.
Team captain kabisa. Leo ni fainali, fainali ambayo ni ya kwanza kwenu. Je, mmejipangaje kama wachezaji wa Lady Star?
Kwangu kwa kikosi changu sina wasiwasi nacho, tumejipanga vizuri, tumekuja kutafuta ushindi, unaona? Sasa sina wasiwasi na kikosi changu, sisi kikubwa ni ushindi tu.
Upande wangu wa kulia ninaye team captain wa Chapakazi. Habari za wakati huu?
Salama salama, kwema kwema.
Kwema mzima?
Salama kabisa.
Umejipanga vipi na mchezo wa leo?
Niko vizuri, nimejipanga vizuri.
Hii ni fainali yenu ya pili kwa kumbukumbu zangu zinavyonitumwa, lakini pia wewe ni bingwa mtetezi. Mechi ya leo itakuwa ni ya namna gani kwako?
Mechi ya leo itakuwa nzuri, itakuwa tamu, maana tumejipanga, tuko vizuri. Kwa leo lazima tushinde mechi hii, bingwa mtetezi lazima tunatetea ubingwa wetu. Kwa na leo lazima tuwe washindi. Tulifungua hii ligi mashindano haya. Chapakazi ndo aliyefungua mashindano na leo ndo tunafunga sisi. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu, tuko vizuri, tumejipanga na lazima tubebe na msimu huu. Mwaka huu lazima tubebe.
Mchezo wa leo ni mchezo wa ushindi kwako na ni mchezo wa kupoteza kwako. Nikizungumzia kupoteza na kushinda, leo ni fainali na wewe ni kochi ambaye unaingia fainali ya pili. Kumbuka wewe ni bingwa mtetezi. Umejipanga vipi na fainali ya leo?
Mimi nimepanga vizuri, nilichowaagiza vijana wangu naamini watafanya vile vile nilivyowaambia, na mwisho wa siku tutachukua ushindi.
Upande wangu wa kulia ninaye kocha wa timu ya Lady Star ambaye ni kocha mwandamizi huyu hapa, kocha mkuu. Habari za wakati huu?
Salama kabisa ndugu.
Kwema lakini.
Kwema, nashukuru.
Mbona kinyonge?
Ni utulivu wa akili tu.
Leo ni fainali kiasi kwamba hii fainali ni ya kwanza kwako. Haujawahi kuingia fainali, lakini kwa bahati nzuri umeweza kuingia fainali, lakini pia umeingia fainali na umekutana na bingwa mtetezi wa msimu uliopita. Je, mipango yako kama kochi na benchi zima la ufundi na wachezaji mmejipanga vipi kuhusiana na fainali ya leo?
Of course mechi ya leo ni tafu, ni ngumu. Maana tutakutana na wazoefu wa hii michuano. Na imani tuko vizuri, tumeandaa wachezaji wetu katika misingi na wako vizuri physically, mentality, na imani matokeo ya Mwenyezi Mungu tutashinda hii mechi.
Huyu ni shabiki kindakindaki. Bana kaka, mambo vipi? We ni mganga wa timu ya Chapakazi?
Kama kawaida.
Timu ya Chapakazi inaonekana kama ina vibe kubwa sana, hususani kwenye upande wa mashabiki. Wewe ni shabiki wa Chapakazi, vipi timu yetu inaweza kashinda leo?
Tuko vizuri, tuko vizuri. Yaani hapa tumejia matokeo.
Tunashinda goli ngapi?
Goli 3-0.
Tusipofungwa hiki chungu tukifungwa vipi? Kitakuwa kizito au chepesi?
Tukafungwa na maana tukajiandaa mapema.
Kwa hiyo baada ya mchezo tukutafute na chungu chako.
Lazima mnitafute, lazima.
Hautokitua baada ya matokeo?
Siwezi nikatua chungu.
Ni uhakika chungu hiki kitaenda na matokeo.
Kimelipiwa, kimekuja kufuata alama 3 na tunachukua tunaenda nazo.
Au ndo kimeandaliwa kwa ajili ya kumpika ng'ombe mnyama pale ambapo tutambeba?
Kinapika nyama pia kinapika wachezaji.
Mambo vipi?
Mambo fresh.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Chapakazi.
Wanakuita nani?
Naitwa January Vincent.
Chapakazi itapata ushindi leo?
Yaani kila kitu kiko fresh.
Kabisa.
Yaani ng'ombe tunabeba kilo safi, hamna shida kabisa boss.
Goli ngapi?
Goli 2-0.
Mambo vipi?
Mambo fresh.
Wanakuita nani?
Naitwa Ladislaus Kama.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Chapakazi.
Chapakazi vile vile.
Ndio.
Mnashinda?
Mapema sana.
Goli ngapi?
5.
Kwa hiyo uhakika leo.
Uhakika bwana.
Bana, fainali ya kwanza kutokea ambapo shabiki amesema watashinda goli 5. Mama, habari za wakati huu?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Wanakuita nani?
Naitwa Grace January.
Anaitwa Grace January. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Lady Star.
Lady Star.
Ndio.
Unaitakia ushindi au mnafungwa?
Naitakia ushindi.
Wa goli ngapi?
2-0.
Unakuita nani mama?
Wananiita Joyce Thomas.
Grace Thomas, wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Chapakazi.
Wewe ni shabiki wa Chapakazi? Mnashinda?
Tunashinda.
Kwa hiyo ng'ombe inaenda Chapakazi.
Inaenda Chapakazi.
Asante sana, naona mashabiki wa Chapakazi ni wengi. Ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Chapakazi, pia mimi ni kiongozi wa Chapakazi Queens.
Kwa hiyo wewe ni kiongozi wa Chapakazi Queens, lakini pia ni shabiki wa Chapakazi Queens. Umejipanga vipi kuhusiana na fainali ya leo?
Yaani fainali tunafunga, yaani goli 2 na kuendelea. Tunako ratiba ya goli 1, sisi ni 2 na kuendelea.
Lakini Red Star wana usajili wa ligi kuu.
Haitushtui, sisi ni zaidi yao, tumetumia milioni 5, wao wana 800,000.
Ile fixture lakini ikiwa imekamilika inayotambulisha wachezaji wa timu zote mbili, lakini waamuzi wanne nao pia wamekwisha kamilika kwenye majina yao. Levocatus Msita Chibaba, urefu wa futi 7 na inchi 6. Malulu Fundi, huyu unaweza ukamuita ladi ya kiangazi, anapiga hata kwenye kiangazi na kupasua miamba. Nambari 10 yupo Madia kichomi ya mabeki, wakati nambari 11 ni Mdudu Kadolisa. Pradi Taliengo, moja kati ya vitu hatari kweli kweli, anang'ata lakini pia anapuliza. Frei Bukanu, wakati line 2 ni Levocatus Msita Chibaba Magoma Kitakita. Mwamzi wakati anayekwenda kusimamia sheria 17 kunako mchezo wa fainali ya leo ya Nyangasi Super Ndondo Cup ni Deusi Sagama, huyu ni mwalimu, lakini Madam Maklina akiwa anacheza kama first official kunako mchezo wa leo. ShaloTv wakiendelea kuanikiza matangazo yao na kutuweka hewani. Hasani Mgume andikwa Ntaua anacheza nambari 7, Albert Bilomo Master Touch anacheza nambari 8, wakati Super Mario Balotelli jitu la msituni. Maklina huyu ni mwanachuo wa taaluma ya ualimu kwenye chuo kimoja kule SUA Morogoro, lakini pia yupo Deusi Sagama, huyu ni mwalimu pale Nansio akiwa anahudumu na kufundisha mambo mbalimbali. Imeitwa imeitika, mashabiki takriban 22,000. Uwanja wa Madomia ni full house, watu mpaka wamekoswa na sehemu ya kutema mate, watu wamekaa wametulia. ShaloTv wanaturusha hewani katika lugha nzima kabisa ya Kiswahili. Matangazo ya moja kwa moja yanaendelea kutoka, lakini simulizi ikiwa inaletwa kwako nami Baraka Kalunga kwenye 1 na 2. Kwa hiyo watu wa ShaloTv wanapaswa kumuona kwenye njia za kimtandao online. Huyu ndiye katibu mkuu wa mashindano, lakini pia ndiye mwalimu Kashasha ambaye niko naye hapa. Levocatus Mlinda Sankuva. Mtanange wa fainali, dabi ya wanaume wawili leo ndo kilele cha mashindano ya Nyangasi Ndondo Cup.
Hakika Baraka Mpenja, pressure ni kubwa kwa timu zote mbili kufuatana na mchezo wenyewe jinsi wanavyokuwa na utamani kupata. Kwa hiyo tutegemee kwamba Baraka Mpenja mechi itakuwa ni hatari mno, na ndio maana ameweza kuona mashabiki wamejitokeza kwa wingi.
Nauma papa yaone mali imechonganishwa na kukatika pale, cheza uzuri Mpemba, beki lenye roho mbaya, chagua kuisogeza kule kwa Jose Luis Miquissone Alakani Libele fundi kitasa kusoma mzara sema ni chakula aka minko not for sale, mali haiuzwi hiyo. Kaigawa ya kwanza ya pili aliwalati chocolate ya boli Malulu ladi ya kiangazi kaipasua na kuiweka kamba kwa, lakini imekataliwa na Valentine Nauma. Analisi ya kwanza Valentine Nauma, ya pili kaiacha njiani. Christopher Mateo kwa na Dimalia. Dimalia na slide ya kwanza na kule Dimalia. Goal! Na kwa mtababa bado kwa mtababa fanya ile offside tayari alionekana kuotea pale Hasani Dimalia aliweka Master Cave, lakini kama mtabao panya JB imekuwa ni chupli chupli.
Hakika Di Maria ni mchezaji hatari Baraka Mpenja kwenye mipigo kama hiyo, kimruhusu kuachilia mashuti mawili matatu, kuna kitu atakwenda kukuonesha. Baraka Mpenja viko vizuri sana, vinaweza kuvutia washabiki wengi. Kwa hiyo acha tushuhudie kandanda Baraka Mpenja.
Anakwenda kule Malulu, anakwenda Malulu, mpira wake unakuwa ni mwingi sana Akaminko na unakwenda nje. Madia yeye na mtoto K. Tafasiri ya mwamuzi inasema mtoto K amechezewa ndivyo sivyo. Nyuma ya mpira kaianzisha moja kwa ndefu ndani kule voto cheza mpira kule kuzo ile bado anasimama imara kabisa pale Muze ni bila. Alikuwa anaiona kama ni nyepesi lakini huenda ingemfanya vibaya.
Wana wako vizuri wachezaji upande wa kikosi cha Red Star.
Kutoa mali njiani imekataliwa na Libeli Fundi, rejesha kule ambako imetoka, shida bado iko pale pale. Madia akaitenga kwa mdudu kule, hakuna mtu. Damas Keita Mtagato anaipoza chini kwa Valentine Nauma, kata na kuichapa kofi kwa Dimalia, Pawasa Msoke, Akaminko, chocolate ya kandanda Ali Walati, pasi ya maelekezo haina mtu. Akaminko anaitenga mali, Miquissone anakwenda kule, Miki anakwenda, Miki anakwenda, Miquissone anakwenda, Miquissone, Miquissone, cross yake inakwenda mlama, alikuwa anazongwa zongwa pale Alakani ala Atalaya Alan Shange Kasusula, 1 2 3, Kasusula cheza mpira amekataliwa. Malulu anaidalizi ya kwanza kwa Jose Luis Miquissone, tenga kule, mdudu hayupo. 40 cheza pale bwana bila mpaka mpira kwenda nje.
Muzi ni bila ilimcheka kwenye matendo maini ya Kisabati mpira ule, lakini wakati wanakwenda kumaliza shughuli ile Hasani, mpira wake umekwenda nje. JB
Hakika Baraka Mpenja, namna ya ule mpira ulivyoweza kuchezwa na jinsi ulivyoweza kudunda ni kama uliweza kumchanganya kwa kidogo tu. Baraka tungeweza kuzungumza mengine, sema tu bado bahati haikuwa upande wa Ladies Star.
Ali Walati chocolate ya kandanda, Albert Bilomo Master Touch, Damas Keita mtakato anakwenda kule Mdudu, anakwenda Mdudu, go! Go! Chapakazi ni kama maji, usipoyaoga utayanywa, na kama usipoyanywa utayanawa. Mdudu Kadolisa, jezi nambari 7 mgongoni, nambari 27, Mdudu Kadolisa anafunga bao la kumbuluza mlinda lango Bitulo kocha hana cha kufanya kwenye nia posti kule ambako kuku hupenda kutagia mayai, anaweka mpira kambani.
Hakika upande wa Ladies Star walijichanganya kuna maana. Sasa waliweza kujichanganya kuweza kutambua kwamba huku nyuma kuna mdudu.
Haya, anakula kule Maria bado ipo bado tena nyingine, lakini imekataliwa uzuri kabisa pale, mtoto kaenda kimbilia mpira ule. Kadolisa Mdudu anawatanguliza vijana wa timu ya Chapakazi. Hakika wimbo wa Msondo Ngoma, wanaume tumeumbwa mateso. Kataliwa pale Mpemba. Oh, Musa bila dive na kula nayo sakafuni pale. Mpemba beki lenye roho mbaya. Shikilia na yeye kwenye mbavu changa zile. Kisayansi mbavu changa zinaweza zikawa zinapata incident ya kukatika, kukunjika, lakini huwa zinatibika kwa uharaka zaidi. Haya, Mdudu, Mdudu, Mdudu anang'ata nyingine. Oh, Mdudu, Mdudu anamzunguka mtu, Mdudu katika Mdudu, goal! Gozo la pasi ya uwazi kavani, lakini kibira mpira kule. Cheza zuri ya Lakani Kasusula amekataliwa uzuri kabisa pale, bado Hasani penya na mali uzuri Ali Walati chocolate ya Akaminko, Akaminko anaitenga mali njiani kumtafuta Cavani, lakini hayupo kwenye eneo lake. Cheza uzuri Foti anachagua kucheza uzuri kabisa, bado inakataliwa. Distopa yupo na mali, Distopa anailinda mali, imeibiwa. Cavani anatikisa ya kwanza, Cavani ya pili, Cavani bado yupo na mali, chagua kucheza na pasa Msoke Ali Walati chocolate ya kandanda Pawa Msoke, draft zinachorwa, chora uzuri draft nyingine, lakini imekataliwa na Sigo. Piga na kwenda uzuri kabisa pale, anafika na kuweka uzuri kabisa goli lake, mpira unakwenda nje, ni wa kurushwa. Kuishaanzisha laka laka di Malia anachonganisha njiani, lakini imekataliwa na Gefti katikati ya uwanja pale, mtoto Kai kapishana matendo maina ya Kisabati ukautoa sio Valentine Nauma Akaminko ameidalizia kwanza ya pili, Mdudu, Mdudu yupo na mali, Mdudu, Mdudu anang'ata ya kwanza, Mdudu, Mdudu anasimama anamwambia njoo, Mdudu anakwenda, Mdudu bado yupo na mali, Mdudu, Mdudu yupo na mali, Mdudu, Mdudu, Mdudu anaitenga mali uzuri kwa Cavani, Cavani anacheza uzuri kwa Ali Walati, sogeza upande pembezoni moja kule, Kasusu anaikatalia Valentine Nauma katikati ya uwanja, cheza uzuri kwenye kidali Balotelli anakata Libeli Fundi, mali imesogezwa pale kwa Mpemba, Mpemba bado yupo na mali, anasogeza mali pembezoni mwa uwanja kule, Libeli Fundi anasogeza mali katikati, bado anafinya ya kwanza ya pili, anaitenga Liko Malulu, ladi ya kiangazi ya Akaminko, Malulu anakwenda kule, Malulu anakwenda, Malulu, Malulu anakwenda, Malulu anaichonganisha cross ya chini chini, bado oh, Cavani cheza uzuri kabisa pale, Dodoma uza uza yale, wanacheza uzuri kwa Hasani na kwa Hasani, Hasani anakwenda Valentine position Edi Star, Hasani anaichonganisha mali katikati ya uwanja pale, imekataliwa, cheza uzuri kabisa pale Mpemba, imechukua mali na mtoto K, kutokea na kwenda mali mtoto K, kutokea na dalisi ya kwanza ya pili, Juju anakwenda kule Balotelli, pika uzuri kabisa pale Mpemba, Balotelli, Balotelli mguso wake unamkatalia mpira unakwenda nje, Super mtukutu mali, oh Balotelli amekataliwa bado, oh pigo cheza uzuri pale, cheza uzuri kabisa pale Mpemba, bado cheza uzuri kabisa Walati anadoma uza uza yale, cheza mali pembeni kule, yupo chini pale Mpemba alijisacrifice na kujitoa mzima mzima, lakini anabaki sakafuni pale. Singida United mkojo ule cheza pale Bwaza ni bila mpaka mafuta inakwenda kando kule. Distopa alikuwa amepeleka shuti moja inaitwa Ntaua, lakini Mwozi Ademila akaichungulia na kumkatalia. Losha mpira Hasani pale, kwenda Mdudu, anakwenda Mdudu, anakwenda Mdudu, anakwenda Mdudu, anakwenda Mdudu. Ha! Huyu ni Mdudu au ni Kashororo? Mfungaji kinara wa ligi Jackson Muleka anaingia nafasi yake kuichukua kwa Madia. Madia ndiye anayepishwa mchezoni. Madia ndiye anayepisha mchezoni, mfungaji kinara mwenye mabao 6 Jackson Muleka Mulamu, 50,000 zinanukia upande wake mpaka sasa, akiwa anajiandaa kuingia, wakati Madia anapeana mkono wa fair play pale na Msoke Pasa anamwambia nenda nje, usinipunguzie hata nukta. Madia alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 1992, ni kijana mdogo bado. Tatu Mdudu goja pale utosi ule, lakini unakwenda nje. Hakuweza kuliona lango ama aliluka kimahesabu tu. Tukawa pale na Sole kulingana na ratiba Malulu kata pale Bitulo kocha. Ama tukawa pale na Sole kwenye mwendelezo wa mashindano ambayo tumetoka kuyafungua juzi. Juu kata uzuri kabisa pale Malulu, Msoke Pasa anaondoa na dakika 90 za mchezo zinatamatishwa. Dakika 90 za mchezo zinatamatishwa.
Dakika wewe, tunababa mpira, tunababa mpira kaka. Dakika 90 za mchezo zinatamatishwa na uamuzi wa kati. Ni rasmi, Chapakazi ni mabingwa. Ni rasmi, Chapakazi ni mabingwa. Mara mbili mfululizo wanaonesha kiume chao, wanaonesha wao ni wababe, wanaonesha wao ni do or die, ni kufa au ni kupona. Chapakazi wanainuka kuwa ni mabingwa tena. Nyangasi Ndondo Cup ni rasmi imetamatika. Nyangasi Ndondo Cup ni rasmi, tumeiaga bye bye. Chapakazi wanaheshimisha, bodi ya wakurugenzi inasimama.
Fainali za mashindano ya Nyangasi Ndondo Cup zinatamatika katika viwanja vya Madomia Stadium kwenye kisiwa cha Ghana. Mashindano yalikuwa ni mazuri yenye hadhi aina yake, na pembeni yangu unayoiona hapa ndio zawadi ambayo ilikuwa imetolewa na mwandaji wa mashindano, kwa maana ya mshindi wa kwanza atapata ng'ombe mmoja, lakini mshindi wa pili atapata mbuzi wawili na mshindi wa tatu atapata mbuzi mmoja. Mashindano yanatamatika kwenye viwanja hivi vya Madomia Stadium kwa timu ya Chapakazi FC kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Red Star ambao walipata nafasi ya kutinga fainali baada ya kumtoa Izinga, mpinzani mkubwa kabisa kwenye uwanja huu. Tumeona mpira wa kutosha na tumeona vipaji vingi sana ambavyo tumevishuhudia. Tutapata nafasi ya kuzungumza na kiongozi mmoja mmoja kwenye kisiwa hiki, lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza na viongozi wote waliokuwa wamekuja kushuhudia mashindano haya. Twende kwenye zoezi la utoaji wa zawadi, na baada ya hapo sasa tutapiga stori na mashabiki wote ambao wameshuhudia mashindano haya toka yanaanza na mpaka yanatamatika. Mimi ni Dennis Kaseza William, mwenzangu ni Fida Fikiri pamoja na Felix Msita nyuma ya uwanja. Kama unavyosikia kwako, mashindano haya yamekuja na fursa kiasi gani?
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ametutangulia toka mwanzo wa mashindano mpaka leo tunakwenda kuhitimisha mashindano. Mashindano haya kwa ujumla ni mashindano ambayo yamekwenda kupanua fursa mbalimbali katika kisiwa hiki cha Ghana, hasa eneo hili la Ghana. Lakini niseme kwamba kwa wawekezaji wa eneo hili, hasa wasafirishaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kiujumla, wamekwenda kunufaika na mashindano haya. Mashindano haya yamekwenda kufana na yamekwenda kuwa na ubunifu kutoka kwa waandaaji, tofauti na mashindano ambayo yamepita kipindi cha nyuma. Kwa hiyo naweza nikasema mashindano haya yamekwenda kuwa mashindano ya kipekee sana sana toka mashindano haya yameanza kuandaliwa katika visiwa hivi, hasa kijiji kwa ujumla kijiji kizima cha Kamasi. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana mwandaaji, amekwenda kuwa mbunifu, na hata nyinyi ShaloTv kuna kitu mmekwenda kukionyesha cha upekee. Haikuwahi kutokea hata siku moja tumewahi kuona televisheni yoyote ikifika katika mazingira haya kwa ajili ya kusherehesha mashindano haya. Lakini tumeona YouTube, tumeona mitandao mbalimbali ya kijamii, tunaona mashindano haya yakitangazwa. Kwa hiyo yamekwenda kupanua wigo, yamekwenda kupanua wigo. Tunawashukuru sana. Tunamshukuru mwandaaji, tunaishukuru serikali nzima ya serikali ya kijiji, lakini tunamshukuru OCS wangu wa kituo cha polisi amekwenda kuimarisha ulinzi wakati wote.
Sasa mashindano ya Nyangasi Ndondo Cup yanatamatika kwenye kisiwa hiki leo, kisiwa ambacho wewe ndiye mkuu wa ulinzi na usalama kwenye kisiwa hiki. Kwako mashindano yalikuwa na changamoto kiasi gani kwa maana ya kuhakikisha ulinzi kwenye eneo hili?
Kwangu changamoto iliyojitokeza mwanzoni, baadhi ya watu walikuwa waelewi nini maana ya mashindano haya, lakini tulizidi kuwaelimisha jinsi mashindano yalivyokuwa yanazidi kuendelea, na mwisho wa siku leo mashindano yameweza kutamatika, hakuna changamoto aina yoyote. Nyie wenyewe mmeshuhudia, mmekuwa mashuhuda, mpira umechezwa vizuri, dakika 90 zimetamatika kwa amani na utulivu, hadi hatima hii tunaenda kukabidhi zawadi kwa washindi bila changamoto aina yoyote kutokea. Hakuna mtu yoyote aliyezurika uwanjani. Inamaanisha kwamba elimu waliopewa wananchi waliweza kuelewa kwamba nini maana ya mashindano haya, nini maana ya faida ya kuwepo na mashindano haya katika kisiwa hichi.
Unawaambia nini wawekezaji sasa ambao wanatamani kuja kuwekeza kwenye kisiwa cha Ghana? Swala la ulinzi na usalama likoje hapa?
Swala la ulinzi na usalama liko la 100%, na wasi na wanasisitiza tusiishie tu kwa mpira wa miguu kwa wanaume, hata kwa wanawake na mashindano tofauti tofauti. Naamini ya kwamba watapata ushirikiano kutoka kituo cha polisi Ghana na vituo vingine vya polisi ambavyo vinatuzunguka pamoja na wananchi na wadau wengine. Amani iko ya kutosha.
Sisi tunakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Tunakutakia kazi njema. Mula Kamalamo top scorer ambaye
Na wachezaji wenzake
anapokea zawadi kutoka kwa mwandaaji wa mashindano.
Mwaka 1998 saa 2:04 siku ya Jumamosi.
Alizaliwa mwaka 1998, saa 2 kamili za usiku. Anapokea zawadi ya shilingi 50,000 ya Kitanzania kutoka kwa mwandaaji wa mashindano ya Nyangasi Ndondo Cup, na anaifungua kujiridhisha na anakuta fedha ipo na imetimia. Huyo ni mfungaji bora wa mashindano ya Nyangasi Ndondo Cup, mabao 6 kwenye ligi. Bodi ya wadhamini wa Chapakazi wakiongozwa na Maengera, na wao wanapita kwa ajili ya kutoa mkono wa heshima kwa viongozi wa mashindano ya Nyangasi Ndondo Cup pamoja na viongozi wanaounda kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji cha Kamasi wakiongozwa na Frank Bihemo Matondani ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Kamasi. Mwandaji wa mashindano ya Nyangasi Ndondo Cup Mateso Malko anakabidhi ng'ombe mnyama. Furaha ni kubwa sana kwa mashabiki wa Chapakazi, furaha ni ya kutosha sana hapa, furaha ni ya kutosha sana. Lakini kwa mbali nasikia wanamuita Jinja Jinja. Huyo ni kocha wa Ghana Star ambaye amepoteza na kuwa mshindi wa tatu. Emmanuel Ndayishimiye, kocha wa timu ya Chapakazi. Nini siri ya ushindi wako wa leo mpaka unakwenda kumchukua ng'ombe mnyama?
Kama unakumbuka mwanzoni nilikwambia mpira cha kwanza ni uwekezaji. Kwa hiyo nilijua kabisa kwamba matokeo kulingana na wachezaji wangu nilivyowaambia, basi walifuata kile nilichowaambia na kweli wametekeleza.
Umekuwa bingwa mara mbili sasa kwenye mechi za wanawake, umechukua kombe na mechi ya leo pia unachukua kombe ligi hii. Unajisikiaje? Furaha ikoje?
Najisikia furaha sana. Niseme kabisa kwamba kwanza Nyangasi Ndondo Cup imeweza kuwaonesha wachezaji walio wengi kupitia kamera hii, YouTube na sehemu zingine. Kwa hiyo mimi kwanza niwashukuru nyie kwa kufanya kitu hiki kizuri.
Kwenye mashindano haya ni timu ipi ilikuwa inakuja vigumu sana ulipokuwa ukiwaza kwenye akili zako kukutana nayo unawaza sana?
Mimi hakuna timu kwangu iliyokuwa ngumu kwa sababu unajua kama nilivyokuambia mwanzoni mpira ni uwekezaji. Ukiwa na wachezaji wazuri unafanya jambo nzuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nacheza nikijua kwamba ushindi upo tu.
Sisi tunakushukuru sana, tunatamani utualike siku ya kumla huyu mnyama bwana.
Hamna shida, nitawapigia simu.
Mwaliko utakuwepo ama utatunyima?
Haina shida, haiwezekani.
Si Waswahili husema riziki moja hutosha kuliko dhambi nyingi ambazo zina maana. Kwenye viwanja hivi hapa vya Madomia Stadium tulikuwa tunakuletea burudani za moja kwa moja kupitia ShaloTv, ambavyo Chapakazi wameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Lady Star. Lakini tuseme kwamba imetosha kusema kwamba burudani tumezisogeza kama ShaloTv, ambapo Chapakazi wameibuka mabingwa na mabeba ng'ombe yao. Lakini sasa tukuage rasmi kwenye michuano ya Nyangasi Super Ndondo Cup 2025 kwenye uwanja wa Madomia Stadium. Itoshe kufurahia furaha yetu na mashabiki waliotuzunguka hapa. Langu jina ni Fedson Fikiri Joseph, wengi wakiniita Fido Classic. Nilikuwa na mwenzangu Dennis Kaseza William, nyuma ya kamera ni Felix Msita. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama ShaloTv, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, bila kusahau TikTok. Wakati mwingine tutawasiliana, lakini usisahau pia kutucheki kupitia matangazo yako. Namba ya simu inapatikana kwa hapo chini. Bye bye mpaka siku nyingine.
Watajiuliza umewezaje, hakika we ni mpambanaji, wanakuchukuliaje?